Bwana ameonyesha vita ambavyo vinapangiliwa, na vita hivi vitasababisha watu wengi walio huku wa Afrika watamani kurudi kwao, watamani kabisa kurudi kwao. Hii nchi jinsi tunavyoijua, kutapita miaka ya kutosha, haitakuwa kama gisi tunavyoijua tena. Jinsi inavyojulikana kuwa nchi kuu, ni nchi ambayo imejitukuza sana, naye Mungu ameona gisi imejitukuza, kwa kuwa manchi yote ambayo inajitukuza watapambana yo kwa yo. Na kuna vita ambavyo vimeingia Marekani, ila Roho wa Bwana akanichukua akanipaisha juu sana, nikawa juu, yani nikawa juu ya Marekani nzima hivi, lakini niliyokuwa ninaona wanakimbia walikuwa ni Waafrika, kama vile wanakimbia kwao, lakini wanakimbia na miguu.
Angalisho sana na nchi hii ya Marekani. Bwana ameonyesha sura mbaya, hakuna sura nzuri huko mbele tunakokwenda, kati ya watu weusi na wazungu walioko hapa Marekani. Nikisema wazungu, namaanisha kati ya watu weusi na serikali ya Marekani. Kutatokea vita kati ya serikali ya Marekani na watu weusi. Watu weusi wale ambao wametoka Afrika, wale ambao ni wakimbizi kutoka Afrika wakaja hapa Marekani. Pia sisi watu weusi walioko hapa Marekani tukaanza kukimbia. Sasa walivyoona kwamba sisi tunakimbia, wakaanza kutufata nyuma. Walikuwa na magari, walikuwa na hivi vimatublende, wakatufuatilia na walikuwa na zile nguo za kijeshi. Sasa sisi tulipoona kwamba tunaanza kuuawa na kupigwa masasi, tukakimbia kwenye mahandaki, kwenye milima, tukapanda kwenye milima, tukaanza kujificha kwenye milima, tukaanza kujificha mle ndani ya milima kwenye mahandaki, vile vimatundu matundu vile. Bwana Yesu atusaidie. Sasa tulivyoanza kujificha mle ndani, nikaona serikali ya Marekani ikaagiza vikosi na ndege za kivita, wakaanza kutuchapa masasi. Hata kama tunajificha wanatufuatilia kutuua. Bwana atusaidie sana. Iweni waangalifu sana na tuombe sana. Hili jambo ni vita ya kiubaguzi ambalo litatokea